Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tunazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku tulikuwa tunaitarajia, ni siku tumekuwa tukiomba tukiwa mbele za Bwana, ikiwa ni conference yetu ya kwanza katika wilaya ya Embakasi. We are grateful unto God. Bwana atukuzwe for the Lord amefanya tuone siku ya leo na tuwe hapa. Situpigie Bwana makofi tena. Esa jambo ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya sababisha tuwe na conference yetu katika wilaya hii ikiwa ni yetu ya kwanza. Tena nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wenu kupatikana hapa. Najua kila mmoja alikuwa na shughuli zake, lakini kwa sababu ya mkutano huu wa siku ya leo na siku ya kesho umefunga shughuli zote, na kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wenu. Bwana awabariki sana. Nashukuru askofu pamoja na wamama Reverend Jane kwa sababu ya kuona kama mothers nikiwaongoza kama patron wao tuwe na conference, our 2022 conference, na tunashukuru Mungu. May God bless you. Nisaidie kumappreciate our bishop together with the mom, allowing us to have this conference. It is wonderful and it is beautiful. May God bless you. I don't have much time kwa sababu nataka tuende, na naamini ya kwamba kila mmoja ako na expectation from God, na ni ya kwamba naamini ya kwamba umeandaa moyo wako, mawazo yako iko tayari kupokea kutoka kwa Bwana. Na nashukuru sana pia kwa sababu ya askofu kutuletea wageni. Nashukuru sana sana, nikiwa patron wa wilaya hii ya district hii ya Embakasi pamoja na timu yangu, nashukuru sana. We requested you for the visitors na tumeshukuru kuwaona wamekuja. Bwana atukuzwe. Are you ready to receive from the Lord? Na kwa hivyo nataka tupige makofi mazuri tunapomkaribisha our mom Reverend Jane apate kuchukua nafasi hiyo ili aweze kuleta askofu na taendelea vizuri. May God bless you. Asante, asante, asante.
Amen. Thank you so much, our patron. Mshangilie Bwana kwa makofi. Amen. Bwana apewe sifa. Nataka kusikia sauti za shangwe na shukrani kutoka kwa wamama, kwa sababu Mungu ametufikisha siku ya leo ambayo tumeingojea kwa moyo mkuu. Praise the name of the Lord. Therefore Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Niko mwema katika Kristo, nimeokoka, Bwana amenilinda. Nashukuru kuwaona wote wote kwa sababu ya kufika and even to keep time. God bless you so much. Na shukuru askofu wetu sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetutengea kama wamama wa Embakasi. Tuna shukrani kubwa sana kwa sababu yako. Praise the name of the Lord. Na mheshimu Bwana sana kwa sababu ya rafiki yangu Pastor Sare, much welcome, na Pastor Grace, karibuni sana. Na ninajua ya kwamba siku ya leo si kama siku ingine ile, lakini ni siku jipya ambayo Bwana ameipanga na ameiandaa kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Na kwa hivyo ni lako na ni langu, tufungue mioyo yetu ili Mungu anene pamoja nasi. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo muda wetu umetumika vizuri, na kwa hivyo hata mimi nimetumia muda mzuri. Nataka kumleta askofu wetu, tusimame juu tunapomshangilia Bwana anapokuja kutuletea mtumishi wa Bwana. Tushangilie Yesu mpaka afike mahali hapa. Karibu askofu, katika jina la Yesu.
Amen. Tusiketi. Nataka dakika moja uchukue simu yako. Chukua simu yako. Na usiwa tu umesimama hivyo. Alafu Watu wawili ama watatu ambao unawafahamu waeleze hivi, conference imeanza. Si wale wako hapa, wale ambao bado hawajafika. SMS them. SMS them na uwaeleze conference tayari imeanza. We have already started our conference. Praise the Lord. Nakupa dakika 2 ufanye hivyo. Yes. I'm giving you 2 minutes so that you may pass that information to they that are coming. Waharakishe kwa sababu tayari conference imeanza. Mgeni wetu alifika mapema sana zaidi ya wengine wetu. Alifika mapema sana. Kesho tafadhali, mgeni wetu wa pili asikukute kama uko njiani. Uwe umefika ili tuokoe muda, na itakuwa ni vizuri sana. Nataka ni kuintroduce ukiwa tu umesimama hivyo na unafanya hivyo, ni kuintroduce kwa theme ya conference yetu kabla sijaleta our guest minister, the woman of God called to serve to ministry ya wamama, na tuna neno hili ambalo linatuongoza. The Bible says, Judges chapter number 5 verse number 7 inasema hivi, the villages were unoccupied. That is Amplified Bible Version. The villages were unoccupied and rulers ceased in Israel until you arose, you Deborah arose a mother in Israel. Jina la Bwana libarikiwe sana. May I read also in NIV inasema, village life in Israel ceased until I, Deborah, arose. And there is a comma there so that one may think what the Bible says. The Bible says that until I arose, Deborah arose a mother in Israel. Our theme in this conference is until I arose a mother in Zion. Zion represents the church. Jina la Bwana libarikiwe. Therefore, this conference, this is my faith, this conference will turn our minds around. There will be great transformation. Tell your neighbor, there will be great transformation. Na umeleza vizuri, as somebody who has got faith and somebody who is expecting something from God, tell your neighbor, this conference will bring a lot of transformation. Maleza vizuri. Yes, there will be transformation in our attitude, the way we see things. Yeah, there is transformation in, and we shall rise to the next level in the mighty name of Jesus. I want us to pray. Lift up your hands as we pray in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. We give you glory. We worship you. We magnify your name. Power, majesty, and glory belongs to you, God. And as we begin this conference, Almighty Savior, thank you because your presence is together with us. Thank you, Lord, because we shall flow under the power of the Holy Spirit. Thank you because of the grace that is operating in this conference, oh God. Let there be a new season that is opening to every individual in this conference, oh God. We thank you. We give you glory for this powerful divine table that, Lord, you have prepared for this district, and our lives will never remain the same again. Our churches will never remain the same again. Our homes will never remain the same again. Our working areas will never remain the same again. Our society will never remain the same again. We thank you for the new thing that you are doing right now. Our eyes can see, our spirits can, dear Lord God Almighty, be able to discern in the mighty name of Jesus. We worship and give you praise. And therefore, officially, in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit, I declare our FGCK Embakasi District Women Conference officially open under the grace of God in Jesus' name. Even as we celebrate what God is going to do and what God is going to speak to us in the mighty name of Jesus. Now, kwa sababu ya muda wetu, ningezungumza mengi lakini sitaki nizungumze mengi, lakini ninataka tumpe nafasi mtumishi wa Mungu, nafasi iliyo nzuri na nafasi iliyo bora. Tuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Pastor Sally Githinji. Pastor Sally Githinji ministers with Life Transformation Center. Isn't it? Yes, Life Transformation Center. And therefore God has ordained her today to be together with us. Pastor Sally is called to minister to women. I have also followed her at YouTube. Yes, and she also ministers to the servants of God so much. And therefore we have in our midst a minister of the gospel of Christ, an anointed woman of God, very honored. And we bless the Lord because of this grace that we shall enter into, especially women ministry in our district. Get ready to go to higher level. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Now it's my pleasure in the mighty name of Jesus to welcome the servant of God, Pastor Sally Githinji. Tumkaribishe kwa furaha na kwa makofi and feel at liberty even as you do yourself. God bless you so much. Thank you. God bless you. Asante.
Praise the Lord. Would you kindly look at your neighbor, tell them they look lovely, tell them they look lovable, and they are loved. Kuna watu hawaongei. Tell your neighbor you look lovely. Tell them you look lovable. Tell them you are loved. And you can take your seats. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I want to appreciate the man of God, Bishop Njenga, and of course your father in the faith as far as the Full Gospel Churches in this area are concerned. Amen. Together with his lovely wife for extending the invitation to me, and together with the district patron and the wife, she's there, I was looking for her, for extending the invitation ili nije mahali hapa niwe baraka kwa wamama. Bwana Yesu asifiwe. Your mom has really wished that I come and minister to the women. Na alianza kuomba akiwa upande ule mwingine wa Kariobangi. But my schedule didn't allow me to come. And then she was wise. Thank God for wise pastors and bishop's wife. This year akanitafuta mapema, akasema mwaka huu lazima uje. Tafadhali angalia kalenda yako ili upate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. And that is how she connected me with you people. I'm going to give in this first session because hii ni wakati wangu wa kwanza kuwa kwa hii kongamano ya wanawake wa Full Gospel Churches mahali hapa Embakasi. So I'm going to give a brief, sometimes it's long, it takes long hours, but I'm going to make it brief because of the interest of time, a brief story of myself and how I got into the women ministry. Amen. Nasema ya kwamba nitaeleza kidogo historia yangu ama hadithi ya maisha. Bwana asifiwe. Alafu nitachanganya kidogo na maandiko, alafu saa 8 tutaingililia vizuri theme yetu ya Until I, Deborah, a woman, arose in Israel. Praise God. Because my main assignment in the kingdom of God is to stir up women to become what God wants them to become. Amen. That is my main assignment for the woman. Amen. So naamini ya kwamba Roho Mtakatifu atakuwa akitembea mahali hapa ili aweze kupush a woman who is seated here ama kulift up a woman mwenye ameketi mahali hapa siku ya leo na kesho ili aweze kuingia katika hatma ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vile ambavyo askofu wenu amesema, kanisa letu linaitwa Jesus Gospel Transformation Center, JGTC.
Tuko na historia mrefu. Tulianza huduma yetu Rift Valley, mahali panaitwa Sotik mwaka wa 1996, na tukakaa mahali pale up to the year 2006. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka 10, nilisongesha kidogo miaka 2. Hiyo ni story ya siku ingine. Bwana Yesu asifiwe. But I was telling Pastor Grace ya kwamba post election violence haikuja kwa sababu ya party ambayo Honorable Raila alikuwa nayo na Honorable the late Mwai Kibaki alikuwa nayo, lakini ilikuja ili mimi na mume wangu tutolewe Rift Valley. Actually si tutolewe, tung'olewe. Bwana Yesu asifiwe, ndio turushwe Nairobi. Amina. So tumekuwa hapa Nairobi na Mungu anatusaidia upande wa Ruaka. Extension yangu ya kuja through your mom is through the woman of God behind there, anaitwa Pastor Grace wa kanisa ya Soul Harvesters. Amen. Soul Harvesters is my second home. Nimesafiri makanisa za Soul Harvesters mingi sana nikihudumu, and then in one of the meetings katika kanisa yao, that's when she invited your mom, and your mom met me there. Amen. So I'm doing this in a hurry. Sawa sawa, kwa sababu ya time. Sawa sawa. So I've said wakati post election violence ili happen, tukarushwa upande wa Nairobi because it was a bad experience. It was a chaotic experience. I'll give you that story another day. And then what happened ya kwamba tukajipata tuko Nairobi. Mume wangu akatangulia kukaa Nairobi the year 2007 na mimi nikabaki upande wa Sotik. Sotik ni katikati ya Kericho na mahali panaitwa Kisii. It's actually right at the middle, 51 kilometers to Kericho and 51 kilometers to Kisii. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wakati tulikuwa mahali pale, wakati alikuja nikabaki mahali pale, nikabaki na kanisa. Kwa hivyo nilikuwa ninakuja Nairobi kumtembelea wakati watoto wamefunga shule. Mume wangu ni askofu, nimesahau kufanya introduction, and I'm here because of his permission. I'm a woman under authority. Bwana Yesu asifiwe. I'm here because of his permission. Amen. Na tumebarikiwa na watoto wawili. Stephen is 23 years, anamaliza university, Strathmore. He's been doing his undergraduate for computer science. Anamaliza December. And Samuel is also a student at Thika High. He's in Form 2. Bwana Yesu asifiwe. I'm a mother of two boys, na usiniombee kitu ingine, tumetosheka. Amina. Amen. Amen. So nikawa nakuja kutembelea mume wangu wakati watoto wamefunga shule, na bebana na watoto nakuja kutembelea mume wangu. Na siku moja sikuwa na gari wakati ule. How many of you know God lifts us from level to level? Amen. And don't despise the level you are in right now. You are on your way somewhere. Bwana Yesu asifiwe. You are not stuck, you are not forgotten. You are on your way somewhere. Amen. So nikaingia matatu mahali panaitwa Nakuru, matatu za kuingia Nairobi, na kwa sababu mume wangu alikuwa ameanza lunch hours, nilikuwa na haraka ili niweze kufikia ile lunch hour. Nilikuwa nimetoka nyumbani mapema Sotik ndio nifike Nakuru mapema, niingie matatu nifike kwa lunch hour. Na nilipoingia kwa ile matatu nikakata tiketi yangu, nikaingia, nikaketi chini, nikagundua ya kwamba hiyo matatu imejaa wanaume. So kila mtu akilipa ticket akiingia, mwanaume mmoja anatoka. Ile wanasemanga kupiga seti, si mnaijua? Na nikakasirika sana, nikajiuliza kwa nini watu wananichezea akili hivi? I'm supposed to be in the city by a certain time kabla lunch hour haijaanza. So nikarudi kwa ofisi nikawaambia, tafadhali nirudishieni pesa yangu, nitafute matatu ambayo inaenda haraka kwa sababu niko na mkutano, sitaki kumiss. Lakini wakaniambia hawawezi, wakanirudishia ile ticket, wakasema keti ungoje, and I knew it's going to be a long journey for me. So nikarudi kwa matatu nikaketi chini. Nikiwa mahali pale kama nimeketi, Mungu amenifunza jambo moja katika my walk with God. There's one thing that God has taught me, that he does not waste my time. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile muda ambao unaona kana kwamba umekawia sana, kitambo ufikie ambapo mahali Mungu anakupeleka. Sometimes God takes us through some seasons of processing us and preparing us. And when God is processing us and preparing us, we are thinking we are wasting time. Kwa sababu tunaangalia marafiki wetu, tunaona wamesonga mbele, tunaona ni kama tumepitwa. You think that you are wasting time or you feel like your time is being wasted. But I'm here to speak to a woman and tell you that the God and the Father you believe in does not waste anybody's time. Praise the Lord. Wait until your moment is done for God to push you where he wants to push you to. Amen. So Mungu alikuwa amenieleza kwamba huwa hawaste wakati wangu. Hata hiyo saa Time. Bwana Yesu asifiwe. And the Lord spoke to me right then and he said, "I want to speak to you." Na wakati aliniambia kwamba anataka kuninenea, nikastuka, niko kwa matatu, akaniambia nataka utoe kwa Biblia yako. Nilikuwa na kabiblia kadogo. Akaniambia nataka utoe kwa Biblia yako, kwa Bible yako usome kitabu cha Ruth. Na nikawa kitabu cha, mimi ni msomi wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. I challenge you to be a reader of the word. Praise God. I am a woman who reads the word of God. I developed long time ago a habit ya kusoma Biblia Genesis to Revelation kila mwaka. By the time God was telling me to start a Bible study that I do online, I had read the Bible 20 times. Praise God. Ile wakati Mungu alikuwa ananiambia nataka sasa ufungue kikundi cha kumentor mambo ya kusoma Biblia. Listen to me, women, look at me well. Never expect to go to another level if you have not been faithful with, never expect to go to level B if you've never been faithful with level A. The bridge from one level to another is called faithfulness. Are you listening to me? The little things that God has entrusted you with, vitu vidogo na vichache sana ambazo Mungu amekupea kwa mikono yako, kama hujaaminika nazo, itakuwa ni ngumu sana Mungu akupandishe ngazi kwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Mungu, hebu ambie jirani yako, na kwa Mungu hakuna shortcut. Mwambie hivyo, na kwa Mungu hakuna shortcut. So nilikuwa nimesoma Biblia hiyo miaka yote, ndio Mungu akaniambia sasa naweza kukuaminia uweze kuimpact what you have learned all these years, uweze kuimpact kwa watu wengine. Akaniambia nifungue Bible study. So nilikuwa nimesoma Bible, ninaielewa. Nikaambia Mungu kitabu cha Ruth naweza hata kunarratia hadithi yake kutoka mwanzo hadi mwisho, lakini Mungu akaniambia pana, fungua Biblia because nataka kukunenea. Nikafungua Biblia, and the moment I took the Bible from my bag, the moment I obeyed and took the Bible from my bag and put it on my laps, the presence of God enveloped me in that matatu. Bwana Yesu asifiwe. And you know that God can come into a place and you're the only one experiencing him. Do I have people here who have walked with God? You're the only person experiencing him because he came for you, not for your neighbors. Even in this meeting, God will be moving. Some people will experience him and others won't. Praise God. Because number one, it depends with your expectation. What are you expecting God to do for you in this meeting? So wakati ambapo nilifungua, presence ya Mungu ikaingia mahali pale kwa wingi sana. Na nikaanza kusoma Biblia nikilia. Machozi ilikuwa tu inatoka. Kitabu cha Ruth kikawa ni kitabu very fresh. Every scripture was a rhema word to me. Ilikuwa inaingia kwa moyo wangu. Nilipomaliza nikafunga, nikaambia Mungu nimemaliza. Akaniambia sikiza, nakupeleka Nairobi, mji wa Nairobi, kwa maana nataka nikupeleke Nairobi ukiwa kama Naomi, uende ukaniinulie Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Na nikacheka kama Sara. Nikaambia Mungu hiyo kazi siwezi, kwa sababu Nairobi sijui mwanamke yeyote. The only woman I know in the city is Sally. Pastor Sally, I know nobody else. Na imagine kwa nyumba yangu niko na wanaume watatu. Najua kama ningekuwa na msichana ningeambia Mungu na niko na kasichana kingine. But I only have three men in my house. So nikaambia Mungu, the only woman I know is me. And of course I know you're not calling me to raise, you're not calling me as a Naomi to raise myself. So I told God, I think that is mistaken identity. Nikaambia Mungu, ungenieleza nikiwa Sotik, miaka ambayo nimekaa huko 11, nika extend ingine 12, ungenieleza nikiwa huko, ningewajenga wale wanawake ambao unataka. Mungu akaniambia hapana, ni wewe nitatumia Nairobi. Nikamuuliza Mungu, kwa nini unanichukua mimi unitumie mji wa Nairobi na sijui mtu? Mungu akanieleza vitu mbili, akaniambia jambo la kwanza ni hili, nataka nikutumie Nairobi kwa sababu I have tested you in Rift Valley and you have passed the test.
Nikauliza Mungu, umenitest namna gani? Akaniambia Rift Valley kwa nyumba yangu nilikuwa na wasichana wengi sana, wasichana wa umri tofauti tofauti. Jinsi waliingia kwangu I can't also tell you, lakini wasichana ambao walikuwa na matatizo mengi, na kwa huu muda ambao Mungu alinipea nikawalea kama mama kwa miaka mingi. Wengine walikuwa na wazazi, wengine walikuwa wana wazazi, wengine walikuwa mtoto kwa single parents, wengine walikuwa mtoto kwa nyumba ambazo haziko stable. So I think they found a safe place in my home. And so somehow God led them to my house and I stayed with them. I was telling another church, I was there last week. I went to Mumias to preach and in a revival meeting. Na tukamaliza Mumias na tukarudi Nairobi. Nikapata barua kutoka kwa msichana mmoja aliyekuwa mkutano Mumias. Akaniambia, sikuweza kupatana na wewe kwa ukaribu, lakini nilikupenda sana. Na mimi ninasomea Eldoret Polytechnic, nafanya lab technician. Akaniambia ninamaliza shule March. Akaniambia nikimaliza shule nilikuwa nafikiria kwao ni Sigalagala. Akaniambia nilikuwa nafikiria kabla niende Sigalagala niombe mamangu ruhusa nije nikutembelee huko Mulizema Sotik siku 3, alafu niende Sigalagala. Nikarudisha hiyo barua alikuwa ametuma kijana mmoja alikuwa anasomea huko, akaniletea, it was a hand delivery. Nikamtumia, nikamwambia mwambie aje akifunga shule. Akaja a stranger to me mwenye sijui, aliniona Mumias. Alikuwa ameniambia kwa barua anakaa siku 3, akakaa miaka 10. Mwaka wa 8 ndio niliambia askofu bwanangu, nikamwambia tumefanya makosa, tumekaa na mtoto wa wenyewe miaka 8 na tujui ametoka wapi, wacha atupeleke kwao. Ndio tukachukua safari ya kwenda Sigalagala. Bwana Yesu asifiwe. I'm coming somewhere, follow me closely. Praise God. Kwa hivyo akaniambia wale watoto nilileta kwa nyumba yako, I had men but women were many, girls were many. Akaniambia wale wasichana nilileta kwa nyumba yako, I was training you and testing you. Wangapi wanajua kwamba saa ingine Mungu akikuingiza kwa darasa hakuambiangi? Am I speaking to somebody here? Tushaanza conference. Msingoje nitamke mambo makubwa makubwa, sinanga mambo makubwa, yangu inakuanga simple. Praise God. Mungu akitaka kukuingiza kwa mtihani, hata kwa training hakuambiangi. Actually God announces to you after kama umepita ama hukupita. Ukusikia vile aliambia Abrahamu, now I know. Alipomwambia nitolee mwana wako Isaka, hakumwambia alikuwa anamtest. But when Abraham did that, Mungu akamwambia now I know that thou fearest me. Kwa hivyo Mungu alikuwa na test kuona kama Abrahamu ana, lakini pale mwanzo hakumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na naongea na mtu sasa hivi. That's why I say the bridge from one level to another is faithfulness. Na saa ingine Mungu hata kutangazia akikuingiza kwa darasa. It is your spiritual discernment that helps you know that now I've entered the class. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So wakati Mungu alinieleza akaniambia ya kwamba alikuwa ananitest, ananitrain, anatest, nikamwambia Mungu, na si ungeniambia? Na si ungeniambia ulikuwa unanitest ningefanya jambo bora. Mungu akaniambia, don't worry, you've already passed the test, and that is why now I am trusting you with other women in the city. Unajua hiyo muda nyumba yangu ilikuwa ni kama boarding school. Hata tulikuwa na matron. One of the ladies nilimrecruit akuwe matron ndio manage home affairs. I make sure vitanda zinatandikwa, vyombo zinaoshwa, because when you stay with girls sometimes it can be nasty, okay? So nilikuwa nimefika mahali I wanted, nikienda Nairobi nilikuwa najiambia nikienda Nairobi I want privacy. I want somewhere me and my two boys and my husband, not a house full of people. So nikauliza Mungu, na tena Nairobi utawaleta kwa nyumba yangu tena? Mungu akaniambia hapana. Akaniambia raundi hii nitawakusanya kwa makanisa zao na nitakujulishanisha na wachungaji wao na nitakupeleka mahali pale uwahudumie. Tell your neighbor that is why you're here. Can you tell your neighbor 2009 God saw you in the spirit? Praise God. 2009 God saw you in the spirit. Nikauliza Mungu, sijui mchungaji yote, akaniambia leave the rest to me. Nitajua vile nitakuunganisha na wachungaji.
I am here under a divine appointment. I am here in my office because I have an assignment in Embakasi that God sent me in the year 2009. Mungu kunipatanisha na wachungaji wenu, it is not by mistake. It is so divine. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Mungu akaniambia, the other reason I want to give you why ni wewe nataka unifanyie hiyo kazi ya kuniinulia Ruth. Akaniambia ni kwa sababu kwa maisha yako uliishi bila mama na umejua uchungu wa kukaa bila mzazi, lakini nataka nikuinue ukuwe mama wa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio niko. I hope nachukua time kidogo. Amen. Wacha ni change position. Praise God. Hadithi yangu na mama yangu ni hadithi ambayo nikisimulia watu wengi huniuliza, ili happen Kenya. Na mimi huambia watu wengi, ukisikia mtu anafanyanga video filming, anataka hadithi ile inaitiki pale based on a real life story, umtume kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilizaliwa mwaka fulani, never ask a woman when she was born. Utakosana. Ambia mwanamke vitu zingine zote, lakini age wachana nayo. Especially if you want to be long-term friends. We are always girls and young, no matter what. If you call an 80-year-old woman girl, she feels nice. If you call a man, even when he's 25, boy, atakugonga kofi. We are wired differently. Praise God. So wachana age yetu. So nilizaliwa mahali miaka fulani. And when I was born, my mother was a Form 2 student. My father also was a Form 2 student. In short, they were practicing sex. Oh, Mungu ametaka niseme hivyo mbele ya wachungaji. I'm very genuine and honest. Praise God. That's what they were practicing. Watoto wa Form 2 wawili walikuwa wanapanga masaa. Were they planning to wed? Were they planning to settle down and have a happily married life thereafter? They were practicing. Praise God. And of course, wakati mamangu alinizaa, her dreams were cut short because hangeendelea na shule. At that time, her dreams were cut short. Bwana Yesu asifiwe. Those are the days when msichana kwa kijiji angepata mimba, it was like a taboo. Bwana Yesu asifiwe. So it brought a whole lot of shame hata kwa wazazi. That was my grandparents. My grandfather was working with the government of our founding father, Jomo Kenyatta. He was part of his technical technician team and he was a very known man. Kwa hivyo hili jambo liliwaletea huzuni. And so my mother and my grandfather collided to think of how I can be aborted. And they tried. According to my grandmother, they tried 3 times and it did not work. I fought even when I was inside. I'm a fighter. Praise God. I'm very soft, but there's a rough side of me that fights. Praise God. My husband says, the bishop says, Pastor Sally akiwaambia tutapitia hapa, msimwambie mlango iko pale. Hapo penye amesema mtapitia, njia lazima itapatikana. I'm a fighter, I'm aggressive. Praise God. Because when you go through pain, two things happen. We are coming here to talk to women to rise up. And I want to let a woman know that you cannot rise up when you are inhabiting pain in your heart. Wakati moyo wako uko na uchungu kwa sababu ya matukio na mambo ambayo imekufanyikia katika maisha, ama wakati uko na uchungu kwa sababu ya mambo ambayo watu wamekufanyia, and especially people who are so close to you, the greatest pain is pain inflicted by people who are very close to you. That is the greatest pain. And the devil knows, shetani hujua, anajuanga akitaka kumaliza destiny ya mwanadamu na hasa destiny ya mwanamke, amuingize katika mateso na uchungu kupitia watu ambao anapenda. It could be your parents, it could be your husband, it could be your children. Na watu ambao shetani anatumia akupitishie uchungu katika maisha yako, haulali, ni matatizo na kulia kila wakati. Because let me tell you something, destiny is detectable. Can you tell somebody destiny is detectable? In the The demonic world was able to detect that a deliverer has been born in Israel. And so they decided to kill all the boys, the male children. What was the target? The target was not the male children. The target was the deliverer Moses. Because the spiritual world was able to pick that. If they were able to kill Moses, Israel to today till tomorrow, they'll still be in Egypt. Destiny is detectable. The same thing happened to Herod. The Bible says that when Herod heard that a king has been born in Bethlehem, he said, all children 2 years and below be killed. Why? Because the spiritual world was detecting destiny somewhere. Are you listening to me? So wakati ambapo shetani anajua kwamba huyu msichana, huyu mama amebeba destiny kubwa, Herod begins to strategize how to bring pain in your life from the moment you are born. I'm speaking to somebody here. You've been asking yourself, ni kwa nini maisha yangu kila wakati niko na uchungu? Nikitoka kwa mikono hii naingia kwa mikono hii na uchungu. I'm here to tell you it's because of your destiny. And you have to be very alert. Bila wewe kujua ya kwamba vitu zilivyo napitia kwa sababu ya destiny yako, hautaweza ku arise to the occasion that God is calling you to arise to and manifest his glory. Amen. Praise God. Hallelujah. So I started fighting from the womb and I refused to come out. Na kama mimi nilikataa hiyo wakati, hata wewe zile vitu zinataka kukuweka chini, zinataka kukumaliza saa hii, utakataa. Utasema, I know who I am. I know what I carry. I know where I'm going. And nothing is going to stop me at this point. I've not come this far to die. I've not come this far to give up. I've not come this far to quit. I've been fighting and I will fight until I get my victory. Praise God. So ikafika wakati sikutoka, akanibeba for 9 months na nikatoka. Nilipotoka for 9 months, my aunt who is late, she passed away some years ago, 1995. They were staying in the same room. And it's interesting, Bishop, how things happen. My grandmother was also pregnant with her last born. So walizaa siku moja. Hebu imagine hiyo nyumba boma. Katoto ka form 2. My grandmother then was 40 something. Alizaa my auntie late. So wote wawili wako na mimba. Wote wawili walizazwa Kiambu. Actually, one of my shosho tells me alikimbiza shosho yangu Kiambu Hospital, kurudi nyumbani akaambiwa mama yangu ameanza labor. Wote walikuwa Kiambu. Na wakazaa na wakarudi. So my grandmother is in her room, my mom is in her room. Kila mtu anachunga nini mtoto wake. 3 months down the line, my aunt came and told my grandmother. So and so, because we are online, I don't want to speak her names loudly. Wakati hatuko online, huwa nina mention. Akamwambia fulani akaua mtoto. Akaua mtoto kwa sababu huwa hamnyonyeshi. And my grandmother came and she told me she was shocked. She said the first bottle she gave me one it, I drank all of it. I was so dehydrated and drained. She was determined kama hata hakakukufa kwa tumbo, katakufia hapa. Akaslay. But thank God for mothers. Praise God. I'm speaking to a mother here. Mtoto wako asije akapata mimba. Can you tell your neighbor things happen? No, mwambie vizuri, things happen even when we are praying in tongues. Things happen even when we are serving at the altar. Things happen. Can you be real in life? Unaweza kuwa mtoto wako mleta kwa hii nyumba akadedicatiwa na bishop, mkamlea vizuri Sunday school, akakuwa a good girl or a boy, good boy, but things happen in life. Mambo ambayo hauku apply yafanyike ikaanza kutendeka, ukajipata msichana wako ndio huyo amepata mimba. It is very unfortunate that when the girls play around and have sex, mimba inaonekana. Vijana nani anaonanga? Can you look at them and say they have had sex yesterday night? You can't. So kila saa ni msichana anaumizwa, kila saa ni msichana anaumizwa. Bwana Yesu asifiwe. And so when things happen and she became pregnant herself, hakuweza kujiinua. Sikiza hapa mama, never tell your daughter to abort. Hata unamwambia hiyo mimba lazima utoe, unaharibu jina yangu. Unataka utengeneze jina lako through abortion hapa kwa dunia na uharibu jina lako mbinguni. That's what you want. If you're a God fearing I'm asking you for grace to help her carry this baby because this baby is ordained for greatness. Na usikae hapo kila saa ukimtukana wewe, kila saa unaenda kupanulia wanaume miguu. Inaweza kuwa hakupanua hata alilipiwa. What are you talking about? I deal with girls I know. Just the other day, is it 3 weeks ago? I'm in a meeting in Narok or Kericho. And one girl calls me crying. And she tells me, I'm talking on behalf of so and so. I asked her, I don't know you. She said, I know you. She said, I know you don't know me. But she has told me, call my pastor. Some of you are too spiritual that even when your daughters mess up, they can't come to tell you what is happening. Hata kupata tu ka girlfriend, ka boyfriend, hawezi akakuja kukuambia you are too holier than thou. And because you are too holier than thou, you become useless in that daughter's life. You are a mother for who? And for what? Kama mtoto wako hawezi akaenda apate mwanaume huko anakumfungia jicho, akuja kuambia mama na fulani alimfungia jicho. You have to develop such kind of a relationship with your children that they can tell you anything, anytime. I'm a mother of boys, and I tell you, we are so open with those boys. We are so open. That God has given us open communication. No matter the challenge they get. Break ya kwanza kwangu, mami, imagine leo fulani alisema, fulani amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini mnaniangalia kama victims? Have you caused anyone to abort? Bwana Yesu asifiwe. I'm here to help you arise. And in arising, we're not arising in one area. We'll go through that in the afternoon. We are rising in many dimensions. So even in our homes, we are rising up. Mtoto akija kwambia nimemess, wacha kupiga nduru. Mkumbatie. Mwambie my some of you, you are looking even holy. Na nyinyi mlifanya kama mama yangu. Bishop, usione hapo akiinua nini mikono. Wengine wao kastori kao ni kama hata nikisema anasema haya guy, huyo ni kama mimi. Na wengine wenu ni kama mama yangu. Na experience ulipata na uchungu ulipata, hauwezi ukakalisha msichana wako chini ama kijana ukamwambia mimi unajua nilikupata bila mpango, nilienda tu hivi hivi nikacheza cheza nikacheza cheza hivyo tu ukaingia. Umwambie sasa usipitie ile barabara nilipitia, na umuonyeshe how to. That's what mothers are for. When you are a mother, you are a mentor. A mentor anaonyeshanga watu mahali loopholes ziko, anamwambia ukitembea hiyo barabara kuna shimo, usiingie. Wengine wengi mmekalia maushuhuda yenu ya vile mlimesa ati msichana wako akuonanga tena, nikimwambia naye aseme nitafanya kama mama. Mwambie, mwambie usipite hapo kwa barabara, usikubali vijana wa kuguzaguza ovyo ovyo kama avocado kwa soko. Unajua avocado tunashikanga tukifinya imeiva. Ujaenda kwa soko, wamama wangapi wanauza hapa soko? Kama unauza soko, inua mkono. Kama unauza avocado na nyanya, mtu yote akiguza mwambie mimi ndiye muuzaji, believe me, zimeiva. Mwambie hivyo, believe me, zimeiva. Because the moment anashinda akishikashika avocado, akishika customer huyo anakuja anashika kama ameiva, anawacha vidole. Kwani nyinyi wa huku sio wa huku? Mwingine anakuja anasema hii haijaiva, hii haijaiva. Kila mtu anawacha nini? Kidole chake. Customer wa tatu akikuja atasema zimehoha. Zimefinywa sana, zimehoha. Na ni ule wa kwanza alianza, umenyamaza tu, ati wewe ni mama mzuri wa soko. Hapana, mwambie hapana. Confirmed by me, hizo nyanya zimeiva, hizo avocado zimeiva. Kama unanunua nunua, lakini usinifinyie kwa sababu kuna customer next. Some of you should tell your daughters that I messed up, nilifinyafinywa, nikafinyafinywa ukakuja. Sasa sitakubali ufinyafinywe. Praise God. Praise the Lord. Be open and talk to them. Are you listening to me? Praise God. So, wacha nirudi kwa story yangu. Nikalelewa na nyanya yangu. My grandmother took me from there till when she passed away 2014. Praise God. Now, this is the most interesting story. The most interesting story is till now, when I'm standing here, my mother has never agreed that she gave birth to me.
Yes, that's where I'm going now. Tukapambana miaka mingi sana. Because wakati nilikuja kujua yeye ndio ni mama yangu, nilikuwa 7 years old. Niligrow nikiita nyanya yangu mom na babu yangu baba. When I was 7 years old, a certain particular day, nikaona watu wawili wamekuja na watu wa kijiji wakaitwa, wazee wa kijiji wakaitwa, na mkutano ikawekwa, wakaongea kwa masaa mengi sana. Alafu nikaitwa kwa ile mkutano. Mmoja wa wazee akasema, Njoki, that's my name. Wazazi wako wamekukujia. The confusion I got. The confusion I got. At 7 years old, ukiambia wazazi wako, nauliza wagani? Si mimi najua huyu ndiye baba na mama. Nikaambiwa hawa ndio wazazi wako wamekukujia. My grandmother did not want me to leave. But the deliberation of the elders wakasema niende. I went with my mother and my father for one good year of torture. It was a year full of torture. Why her specifically she was torturing me, I don't know. But what I know is, wakati December ilifika nije ushago, anilete ushago nikae na shushu ndio January ifike. Nilikuwa na irema. Uinterpretie neighbor wako nikiongea Kikuyu. Sawa sawa. I had scars because of her pinching me so much. Ile kuchapa ukichuna mtoto ukitoa nyama. And now what she had decided, alikuwa amedecide ya kwamba lazima atanipeleka boarding school Tetu, Tetu Girls, there's a boarding school there. Anipeleke huko nisomee huko at that age. Nikaenda Tetu nikafanya interview, tukarudi, nikapita, tukarudi. Na hiyo interview ndio nipite ni kwa sababu ya kuchapwa. Nimelala nikichapwa, ufail exam utaona. Ujaribu ufail utaona hata moja. Lazima uende hiyo boarding. So nikapita ile exam, nikakuja tukafanya all the necessary arrangement, box tukanunua. I still remember it was a green box. Tukanunua. Let me tell you, how you are treating your children right now, they will never forget. Don't think they will forget because they are little. They will never forget. At 7 years, I can still remember so many things. I narrated, I met my father 2015. I narrated to him the experience of that one year. He cried like a baby. Akauliza, hujawahi sahau? Nikamwambia, I cannot. I can't. Praise God. So ikawa ule wakati ambapo tumefanya shopping, amenipeleka ushago December, nikaekae alafu nikuje Tetu. Hana kazi na mimi at that age ananipeleka boarding. Nikaambia shosho yangu ninaenda. Shosho yangu kuona alama akamuita akamwambia, hapana, umekuwa ukitesa huyu mtoto. Hizi alama ni za nini? Umekuwa ukimchapa kwa nini hivi? Na nilikuwa nimeambia shosho yangu ninapelekwa boarding. Shosho yangu akamwambia, listen, ndiaremetwo ni kurera Njoki. Ndiaremetwo. It is you who came here ukasema unataka kumchukua uende na yeye. Na hiyo mwaka nimeona hauwezi. Akamwambia nirudishie mtoto. And she gladly did it. Nikarudishwa. Because God was looking for a place where God will secure my destiny. Bwana Yesu asifiwe. And I landed back in my grandmother's hands. Praise God. And now I have known she's my mother. Praise God. Kuna wakati nafika katika miaka, now you want to, it's a different way to have a grandfather and a mother, a grandfather. You keep thinking, if I was with my mother, life could be better. So nikawa sasa ninamtafuta. Nikiitisha my auntie's number, hakuwaichukua. It is very interesting that what this woman did, allow me to call her woman for the sake of this topic, eh? But I started calling her mother 2019. Allow me to call her woman. What happened is this, because hakukuja into terms ya kwamba amenizaa. What she did is that she disappeared after that. From that time, actually from the time she gave birth to me, mimi nilimuona nilikuwa 7 years. Hakuwahi kuja nyumbani hiyo miaka yote. Never appeared home. And after alini hand over kwa my mother, hakuwahi kuja nyumbani tena. It ended like that. She went ahead, got married, got 2 babies. Na hakuwahi taka wajue I exist. So miaka yake yote ilikuwa ni kufunikia, ni kufunikia, ni kufunikia. Watu wasijue niko na ako na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. I'm speaking to somebody here. It doesn't matter what has happened in your life. You see what happens, matukio ya maisha ikikuendea vibaya, watu wengi hukaa kwa hizo life occurrences na events na wanakata kujisamehea.
Na wanakataa kuinuka. God forgives any and every sin. Bwana Yesu asifiwe. But I want to ask a woman here, have you forgiven yourself? Because if you have not forgiven yourself, you will never become a mother in Zion. You will never arise to realize, to utilize, to mine potentials ambazo Mungu ameweka ndani yako. Kila saa ukijiangalia, utakuwa ukijirefer to your failure. Nilifanya makosa pale. Probably ni ndoa uliingia haikufanya kazi. Na kila saa ukijiangalia unasema, lakini si mimi ni single mother. Lakini si mimi ndoa yangu haikufanya kazi. Umekaa, any person who have never risen from where they fell from, you are a cripple. You are a cripple. Praise God. I beseech you, do not allow a crippling spirit in your life. Inaweza kuwa hata ni biashara ulianza ikaanguka. Na uko tu hapo ukienda kuambia mume wako nipe pesa ingine ya biashara, mume wako anashinda kuambia sitakupea, si ile nilikupea uliangusha. So reference yako mkiongea stori za biashara, mume wako kila saa ni si ile pesa nilikubishia tulikuwekea uliangusha. So wewe unajiangalianga from the perspective of I cannot do it. Si nilianzishiwa nikaangusha, nikaangusha. And you have embraced that into your heart until you're crippled. Anytime you think, let me start even small, na kitu kidogo hata sitamtegemea nipatie capital, ni start na kitu kidogo, nasikia ile sauti, si ulianzisha ikaanguka. So wewe umekaa kukuwa crippled. Listen, there's a woman in the Bible, that same woman I'm telling you, Naomi, she lost her husband, lost her two children. She didn't have anything to show that she was ever married. Nothing. And worse of all, she's in the land of Moab. But the Bible says, even if you read now Ruth chapter number 1, the Bible says, and Naomi arose. Praise God. You have to make a deliberate choice to rise up from where things went wrong. Rise up from there. That was not the end. That was just the beginning. And in that place where things went wrong, I can guarantee you, kuna lessons fulani ulisoma hata hapo. Usikubali kukaa chini. Anything that God allows in your life, you always come out better.
Amen.
If you surrender yourself to God, you will always come up better. Have you not known that every time the children of Israel went to battle, either to the Amalekites or the Philistines or the Canaanites, read the scriptures, the Bible says, and they came back with plunder. Hakuna vita wana wa Israeli walienda. Number one, walikuja na ushindi. Number two, walikuja na plunder. Other version says loot. Other version says spoil. In other words, walishindana vita na wanakatoka na kitu ya kuonyesha tulikuwa kwa Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko.
Praise God. Are you listening to me, women? And so what happened is that she tried, I tell you, that woman has tried everything possible kunificha kwa jegeke. Sasa unajua nishatokezea. Sasa hawezi nificha kwa room. Kunificha kwa jegeke. The more ananificha natokelezea. The more ananificha natokelezea. Mara ananiona kwa hii television, mara ananiona kwa hii television nyingine, mara ananiona kwa hii television nyingine. And you know, we are look alike, tunafanana vibaya sana. Sasa hiyo ndio sasa kitu ingine Mungu nishangaza nayo. Tunafanana kiasi ya kwamba ndugu yake first born, alafu yeye ni second born, alafu kuna ndugu third born. Ako katikati, sandwich between two brothers. One day 2006 akasema ya kwamba anataka kuleta wageni. Shosho yangu akaniita kutoka Rift Valley nikuje nitengeneze nyumba. Mimi na moyo wangu msafi nikakuja kutengeneza nyumba. Hakujua niko. Jioni akikuja kuleta vyakula Friday ndio wageni wakuje Saturday, and that was the first meeting by the way. Since then, the first time now nilisikia anakuja nyumbani. Wakati amekuja kuleta vyakula Saturday, Friday ndio zipikwe Saturday, akanipata. Na amekuja na wanawake marafiki wake. Mimi na kiherehere yangu tumetokezea na anti yangu, maanti yangu wawili na anti yangu mmoja ako na dota yake. Tumetokezea kwenda kuchukua vitu kwa gari. Ako na marafiki yake akati ya juu yako na mtoto. So aka introduce, I still remember tulikuwa tumesimama, my aunt here, her daughter here, my aunt here, mwingine na mimi mwisho. Akasema huyu ni my sister na huyu ni mtoto wake. Huyu ni my sister in law, huyu ni mtoto wake, huyu ni my sister. Imagine hakutambua hata ni kama ameniona, akasema toeni vitu. Haya, nikasema is this serious? So tukatoa vitu tukapeleka. Mimi nilinotice sikutambulishwa, tukatoa tukaenda, na hakuna mtu aliuliza huyu ni nani. Tukaenda jioni saa 2 ya usiku, twekali kona shosho, ninakaa ninaona shosho hana amani, ako tu ni kama mtu hana amani. Alafu akakaa akaniuliza, sasa kuna mamako amenipigia simu after ametoka, nikamwambia akasema hataki umharibie sherehe yake kesho. Nikamuuliza aje? Akasema hataki kesho watu wakuone, so akasema urudi Rift Valley. Nikalia. Hizo siku nilikuwa akitajwa ninalia nikitetemeka. God delivered me. I'm telling you, I am a delivered woman. I'm delivered from pain. I'm delivered from bitterness. I'm delivered from unforgiveness. I'm delivered from anger. I'm delivered from blame. I am delivered from revenge. I'm delivered. Hizo siku nilikuwa natetemeka. I called my aunt, nikamwambia sister yenu amesema niende. My aunt akasema hapana, kitu utafanya wewe tu ukae nyujure wa nyumba. Ambia jirani yako kama ashiki. So the entire day of Saturday nilikaa nyujure wa nyumba ndio marafiki wangu wasinione. So what happened is that day niko nyujure wa nyumba, the two brothers called me. Wanakuja wananiuliza, na wewe ni Njoki ama wewe ni Wangari? Wale wa katikati. I laughed. Nikauliza, Ngai hamnijui? Wakasema tumedebate tukiwa pale kwa gari. Walikuwa wanaenda mahali nimeweka leso nimelala. Tumedebate. Huyu anasema wewe ni Wangari, mimi nasema wewe ni Njoki. Wakaniuliza wewe ni nani? That's how much we look alike. That is how much we look alike. So hii kunificha ni kwa sababu najua nikitokelezea tu hivi watu wataulizia huyu ni nani, anakukaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. So she kept hiding me, and the more she is hiding me, the more God is elevating me. The more she is hiding me, the more Mungu ananifunua na kunitangaza kwa ulimwengu. So the other day I was on NTV, nimepata namba yake hiyo siku nilimwambia 2019. Tujai kuwa na namba mtu na ingine. Nitakwambia kwa nini nilichukua 2019, niko na dakika 2. Hiyo wakati ameniona NTV akachukua clip, akachukua akanitumia, akaniambia God keep lifting you, nikamwambia amen. Nikajiambia kwa moyo wake anajiuliza, huyu mtoto nimejaribu kuua kwa njia zote na sasa Mungu amemuinua hivi, anajiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Are you listening to me, women? And so Wakasema huyu si nilikwambia, si nilikwambia hawezi kuwa yeye, si nilikwambia. So nikawaambia mimi na mjukuu, akasema kwa nini nyinyi mlifanana hivi? Do you know even when would appear hivi kwa shosho zingine, even my grandfather would ask, ni Wangari kana ni Njoki? My mzee. Yes, that's how much we look alike. Praise God. So later on, that firstborn brother died. Give me 2 minutes. I explain this, eh? Passed on in 2013. He passed on before my grandfather, 2013, February 13th. Kwa sababu nakumbuka alikufa eve ya Valentine Day. Nyinyi mmeokoka sana mcelebrating Valentine. Sawa sawa. So ilikuwa eve ya Valentine Day. So niliona kukufa kwake kumepangua mipango yangu ya celebrations. Ndio nakumbukanga alikufa February 13. Hiyo sijaisahau. So alipokufa, sasa tukashughulika mambo ya mazishi. The daughter and the son are now big babies. Hao watoto, usifikirie watoto wako ni wajinga ati wajiulizagi maswali. Hata usifikirie wakati umeketi hapo na uongeleshi baba yao ati hawajui haumuongeleshi. Hata usifikirie hawajui umemkasirikia. Ati wewe kazi yako ni mwanamke mwema, unaserve na kurudi jikoni, unaserve ukirudi jikoni, watoto wanajua, ai, mami na daddy leo kuna vile leo my son haingii, communication breakdown. So hao watoto wamekuwa wakubwa. The one is in was then in Nairobi University, the other one was in Kabete. They've grown. Watoto wameshaanza kujiuliza, kwani mama yetu hananga kwao? At that age, at the university. Wameshajiuliza, kwani mama yetu hananga sisters na brothers? Kwani mama yetu hananga mama na baba? Kwani mama yetu alitoka kwa mti? Hata mti kuna mahali ilikuwa imeshikilia. Washaanza, I'm telling you what they told me, not what I thought. I'm bringing you there. Washaanza kujiuliza, kwani mama yao alitokanga wapi? So this one evening it happened, the daughter came. Ametoka shule, alikuwa anakaa Nairobi University shule, but she came in the evening. Kukuja akapata mamake anapiga nduru, brother yake amekufa, analia anapiga nduru. Akauliza baba yake, ni nini mbaya na mama? Brother yake amekufa. Akamuuliza, kwani ako na brother? Our mama has a brother. Babake akanyamaza. Unaona amespill beans zenye hazifai kuwa spilled. Milk haifai kufanya nini? Kuwa spilled, akanyamaza. So msichana akashika, oh, mama ako na baba. Ako na mama, ako na mama, ako na baba, ako na watu wao. Akapigia brother yake simu, akamwambia, do you know what? My mother is crying because her brother has died. Akamwambia, guess what? Hii ndio wakati wa kujua watu wetu. So na akarudi shule, akakaa anauliza babake, burial ni lini? Babake akamwambia, hiyo burial hamfai kuenda. Akasema hata hatuendi, ni kuuliza tu. Ni kiulizo. Sema ni kiulizo. Ni kiulizo tu. So akajua siku ya burial ni gani na wakakuja. Siku ya burial wakajileta Kenyatta hapa mochari. Mimi nilikuwa nafanya, that time I was doing my psychology class. So I had carried some elderly women. Tulikuwa tunafanya nao psychology class. I would call them like my mothers. So walikuwa wako na miaka kadhaa mbele yangu. But nilikuwa nimewaambia kwa sababu ya zile drama, when this woman appears where I am, drama must happen. So hata wao wakataka, walikuwa wanataka kusema tunataka kuona huyu mwanamke mwenye amekataa mtoto wake hadi amekuwa mkubwa. So they took me, two women, they took me for the burial. So tuko kwa KU pale kwa booths. Unaona booths kwa hapo? Some booths, eh? Tuko hapo na mama tumesimama hapo. Kitambo tupatiwe mwili tutoke. Guess who I see? I see my mother coming from a distance. Where I was standing, from a distance. On the left, alikuwa anakuja hivi. On the right was the boy, on the left was the girl. Na ameshika kabag. Wamekuja mbio, wamemarch kama watu wako kwa military. Wamekuja, wamekuja, wamekuja. I told the woman, she's called Anastasia, nikamwambia Anastasia, that's my mother. Akaniuliza, haya, mbona anakuja ni kama kuna fujo? Nikamwambia sijui. Nikamwambia si unajua drama must happen. Wacha tungoje. Akaja akafika mahali niko na watoto mbele hivi, akasimama akasema, hi Sally. Nikamwambia hi. You know, I don't know what is about to happen, so I'm also watching. Alafu akasema, meet Ellie. Ellie meets Sally. Alafu akasema, Sally meets Rita. Rita meets Sally. Alafu akasema, hapo pengine mjuane. And she left us bewildered, Shocked, surprised, confused. Sisi wote tuko confused. Jesus Christ. When you see me standing here, I'm delivering somebody now. I came to deliver you because that's the ministry God has given me. Praise God. So aliposema hivyo, mimi natetemeka mwili yote. Watoto wamesimama mbele yangu. I don't know where to start. Now I understand I'm their elder sister. They don't know. So the girl starts. Asema, wow, you know, wakija waliambiana leo lazima tujue watu we. And because we resemble, and my mother is very cunning. She knew mtu mwenye watajua wa kwanza ya kwamba ni wao, wa kwanza ni Sally. Kwa sababu tunafanana. So hapo ndio aliwaleta mahali pa kwanza. So akanieleza, akasema, wow, you look like our younger auntie. Nikanyamaza. The boy said, yeah, you resemble mom. You must be her little sister. Nikanyamaza. Alafu nikawaambia hapana, mimi nikafikiria, what do I say? I'm looking for wisdom from the Holy Ghost. Nikawaambia mimi sio sister ya mama yenu mdogo. Wakasema, ah, lakini mnafanana. When I talk, wakasema sikia sauti. Nikawaambia hapana, mimi sio sister ya mama yenu mdogo. Wakaniuliza, who are you? Nikawaambia tuko kwa mochari, siwezi nikawaambia who am I. Mnipe namba zenu nitawaambia tukimaliza mambo ya mazishi. The girl became annoyed, akaniuliza kusema wewe tu ni nani na kushinda? Nikamwambia hainishindi, but my introduction does not fit in this environment. So nikamwambia nipe namba yako, akaangalia kijana, kijana akamwambia mpe. So she gave me her number. They walked out. Walipoenda, Anastasia anawashwa, this elderly woman, anawashwa. Walipoenda distance like where that lady is, akawaita. Kujeni, Rita, Eli, kujeni, si amesikia introduction, kujeni. Wakarudi. So namuuliza unafanya nini? Akaniambia leave this to me. Niambia leave this to me. So walipokuja akawauliza, mshawahi ona movie mahali mama alizaa mtoto akatupa, alafu akaenda akaoa, akazaa watoto, akaolewa akazaa watoto wengine, alafu hao watoto wakakuja wakapatana kwa maisha na wako wanajuana. Kwanza watoto wakashtuka. Rita akamuuliza, what are you talking about? Anastasia akamwambia a movie. Akasema, hey, I've watched such a movie. She was very quick. Akamwambia, ushaona movie kama hiyo? Akasema, eh. Akamwambia, okay, meet your sister. It was as fast as that. Meet your sister. Wakasema, what? What? No, we don't have a sister. Anastasia akamwambia, calm down. This is huyu ndiye kifungua mimba wa mama yenu. Huyu. You are the second born, you are the third born. The babies were confused. Wakasema, no, our mother can't do this. It can't happen. She can't do this. Can't happen. Wakabishana, wanaongea tu sasa tumewaangalia. Then finally the girl said, now I understand why she has never allowed us to know anyone from her side. To cut a long story short, because my time is over, wakati walienda nyumbani jioni wakaambia mama yao, tunataka utuambie kuhusu Sally. Mama yao akawaambia, from now till Jesus comes, hiyo jina isiwahi mentioniwa kwa hii nyumba. I came to deliver somebody. What did that do to me? It gave me a lot of bitterness. Wakati ambapo Mungu alikuja kunipatia huduma ya wamama, aliniambia, because you have walked a journey of allowing me to heal your wounds, so that when I heal you, I use you. Mungu akaniambia, because you have walked that journey na umekubali, and I tell you, the journey to forgive my mother was not a one-day journey. It was not a 2 years journey. It was not a 10 years journey. 2019 is when I sat on my bed and I told God, God, today I have let her go. It has taken step after step after step. But finally, I let her go. And I'm talking to a woman today. If you are going to rise as a mother in Zion, mauchungu ambayo watu wamekuwekea, haijalishi ni mume wako, Haijalishi ni maneno ni nani, majina walikuita imekuweka uchungu hadi leo, mambo walikufanyia imekuweka uchungu hadi leo. You have to let go to allow the Spirit of God raise you up to become who He wants you to be in this life. Can you stand up on your feet? Amen. I want you to lift up your hands to God. I don't want us to use a lot of moment. Tutakuja kuomba baadaye saa 8. Lakini nataka uinue mikono yako juu. Sijui nimenenea nani siku ya leo, lakini huenda ikawa kuna mtu hapo miongoni mwetu na kuna mambo yamekufanyikia kwa maisha yako. Wengine wenu mambo yamewafanyikia kwa sababu yalipokufanyikia haukuweza hata kujisamehe, na kwa sababu hukuweza kujisamehe, hujaweza kukua. You have not become, you have not arose, you have not gone forth, you have been crippled. Umesimama mahali pamoja, huwezi ukasonga. Ukiangalia maisha yako imekaukiwa kwa many many areas, because tangu hiyo wakati ambao wewe mwenyewe unajua hujai kubali Mungu akufungue, na wewe mwenyewe hujai jisamehea, na wewe mwenyewe hujawahi samehea watu wengine. Kama kuna mtu unajua ya kwamba ndani ya moyo wako umembeba, the devil is a liar. Kuna watu wanabebanga hadi watu walikufa. Alikutendea makosa na amekufa, na bado unasema ako kwa kaburi, lakini simsamehei. No, when you don't forgive anybody, it is your own undoing. Kwa sababu usiposamehe mtu ni wewe umejifunga. Bwana Yesu asifiwe. Si kana kwamba Mungu hana mpango na wewe, ako naye, lakini ulishajitia kamba, hauwezi ukasonga. You cannot move towards your destiny. I want you to lift up your heart and release it. Just tell God today in this meeting, if that woman standing there in front was able to forgive a mother mwenye amemkana hadi kumsamehe kwangu, si kumsamehe kwa sababu nilikubali, nilimsamehe kwa sababu ilibidi niamue lazima nisonge na safari kwenye Mungu anataka niende. Bwana Yesu asifiwe. So I want you to lift up your hands and I want you to release yourself to God. If there are things you know you did and you say, Lord, I want you to forgive me today. Ni leo na ni kwa hii kongamano. Hii kongamano Mungu ninajua haukuipanga tu ili kusemekana ya kwamba district ya Embakasi ilikuwa na mkutano ya wamama. Ulipanga kwa ajili yangu nifunguliwe. Ulipanga kwa ajili yangu nitoke kwa minyororo. Ulipanga kwa ajili yangu niwachilie watu. Ninaelewa leo ya kwamba kutosamehea ni minyororo. Ninaelewa ya kwamba kubeba uchungu ni minyororo ya yule muovu. Ninaelewa ya kwamba kuishi nikilaumu watu, nikisema ningesoma kama sio baba yangu alioa mke mwingine, ningesoma kama sio baba yangu alisema niwachie our second born aendelee na masomo. Umeishi hapo ukilaumu watu, unasema ningekuwa mtu mkubwa kwa society kama sio fulani na fulani, ukilaumu watu, hiyo ni minyororo. Na siku ya leo nakupatia nafasi ufungue kinywa chako useme, ninajiondoa kwa hii minyororo siku ya leo, sitabeba mzazi, sitabeba mume wangu tena. Wengine wenu mmekuwa mkisikia na mkijihisi ni kana kwamba mume wako amekuwa kizuizi chako ili ukue ile ndoto, ukuwe na ile ndoto ambayo ulikuwa nayo tangu kuwa msichana. Nisikize siku ya leo, fungua moyo wako na umwachilie. God is not limited. Even in the midst of people who are opposing you and standing in front of you to oppose where you are supposed to go, God is able to lift you up. God is able to raise you up. God is able to raise up a standard for you and release grace upon your life to become. I pray today that nothing is going to draw you back. I pray today that nothing is going to stand Your greatness. Father, we bless you and we lift you. Thank you, Jesus. It is because you did it to me and you gave me the assignment to set women loose. And therefore today, Lord, I pray for every woman under my voice who has gone through circumstances, incidences, events, and afflictions in life that have been inflicted by people that they love so much, that caused them betrayal and caused them immense pain. Some of them can't trust anyone anymore because of people who betrayed them. But Father, you are able to restore our soul. Psalms 23 says, He restored my soul. He restores my mind and restores my emotions. He makes me whole again. Father, the way you did it to me, I pray, let your spirit make them whole again. Every sting of pain, because of things that were said and done, Holy Spirit, uproot it from their hearts in the mighty name of Jesus. Let your joy overflow. Let your peace overflow. Some of them have lost identity because of words that were spoken and things that were done over their lives. Holy Spirit, I pray, begin to draw them with your love and press them with your love. May they find value and worth in what Christ Jesus has done and said concerning them, and not in what people have said. I pray that, Father, as they let go every man and woman, that from today the grace to rise up and to go forth that you gave to Naomi to reach to Bethlehem will be released upon their life, and they will move forward and arrive to their goals and their dreams. In Jesus' name I pray and I believe. Amen. Praise the Lord. Praise God. If you're clapping your hands and appreciating the Lord, do it well. Come on, rejoice in Jesus. Rejoice in what He has done over your life. Praise God. We are going to continue in the afternoon, and I believe in the afternoon we are going to do more prayers. Amen. I want to pray for some people here. The Lord spoke to me that there's a woman who wants to start. I don't know whether it is a kindergarten or an academy. Either within a kindergarten, academy, or an orphan school. Either of that. I'll be praying for you and others in the afternoon, okay? So God bless you so much, and let's meet in the afternoon. Can we appreciate our bishop?